Sabitina, mbona kuna jambo linaendelea humu ndani mimi silielewi? Eh? Hivi huyu mtoto anaumwa nini huyu? Sabitina, umeanza michezo sio? Eh?
Mume wangu, una maana gani kusema hivyo? Eh? Mimi nafanya nini huyu mtoto? Au mimi ndo naweza nikawa sababu ya huyu mtoto kuumwa?
Sabitina, unajua mimi ni mtu mzima. Naelewa. Sawa? Haiwezekani. Nimeenda hospitali zote. Eh? Nimeenda hospitali ya kwanza, kapimwa, haumwi chochote. Hospitali ya pili kapimwa, haumwi chochote. Ya tatu kapimwa, haumwi chochote. Kuna shida gani hapa? Sabitina, wewe unajua. Niambie unachokifanya kwa huyu mtoto. Haiwezekani kama anaumwa hivi, anaumwa nini huyu? Eh?
Mume wangu, mtoto wako wewe ndo mtoto wangu mimi. Mimi siwezi kumfanya chochote huyu mtoto. Eh? Na kwa nini kwanza mimi unaniwazia hivi? Au toka tumeanza kukaa mimi na wewe, ushawahi kuona tofauti yoyote? Na unanisikitisha sana Mzee Kikoti.
Hey. Sabi, mimi najua wewe kuna michezo hapo unajielewa. Haiwezekani. Tuko watatu tu humu ndani, anaumwa nini huyu mtoto? Okay, sawa. Unashaurije sasa kuhusu?
Hilo ndo swala la msingi sana ambalo umelisahau. Baada ya kulaumiana, tungetafakari mtoto tunafanyaje. Mimi ushauri wangu ni mmoja tu. Tumpeleke huyu mtoto akaombewe.
Sabitina, unanichezea akili, sio? Eh? Eh? Unanifanya mimi mtoto? Eh? Huyu apelekwe kwenye maombi huyu. Ah. Sawa. Sasa huyu hapelekwi kwenye maombi. Na huu ugonjwa mimi nitapambana nao mpaka atapona. Haiwezekani. Ila kuna jambo wewe unanificha, unalijua. Sabitina, mama yake akija kujua kwamba mtoto wake anaumwa hivi, halafu hajulikani anaumwa nini, nafikiri unamfahamu. Patachimbika hapa.
Yaani hujui tu jinsi gani ninavyojisikia. Hujui jinsi gani ninavyomwazia huyu mama. Mimi mwenyewe najua kabisa akishajua hili jambo patakuwa hapatoshi. Mimi na huyu mama tuna ugomvi mkubwa sana. Sasa wakati naendelea kulifikiria hili swala, wewe unaniletea swala jingine. Unaniweka katika wakati gani Mzee Kikoti? Eh?
Bado. Sasa huyu mtoto ngoja nikamweleze mama yake. Maana yake anaweza kaja kupata tatizo kubwa hapa, tukaonekana kama sisi tunamfanyia vibaya huyu mtoto. Lakini Sabitina, mimi ninavyokuangalia uso wako, kama kuna jambo nalijua, mimi naondoka.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba, TAFURANI mama. Watu hawamwamini Mungu tena, wanaiamini miungu sana. Watu wanaamini ushirikina, mchana kweupe wana.
Za saa hizi
Salama.
una shida na nini?
Nuru,
Ndiyo Nuru.
mtu ambaye mnamhitaji hapa hayupo na hata kuwepo tena hapa nyumbani kwangu.
Kwa nini asiwepo na kati mke wako? Na hata kuwepo kivipi?
Hivi mimi na nyinyi si tushamalizana?
Huu ni mkopo mwingine, na sie ndo tulomdhamini na ndio maana tumemfuata. Ana wiki 3 hajaonekana.
Hebu tuache masiala. Unajua mimi nawaheshimu na nyinyi mniheshimu.
Na sisi pia tunakuheshimu na ndio maana tuko hapa kwako.
Okay, nimeshasema Nuru hayupo na hata kuwepo hapa kwangu.
Unamficha mke wako, si ndio? Eh? Umemficha? Yaani mnakula hela kulipa hamjui, una kazi ya kumficha mke wako, si ndio?
Keti, nimechoka kusikiliza porojo za huyu kaka. Ngoja niingie ndani tukamtoe mwenyewe.
Bora wakati unakopa mke wako anachukua hela mnakula humu ndani. Wakati mnavaa mnapendeza, mnabadilisha nguo, hauoni kama ni hela za mkopo? Tunataka hizo hela. Atoke huko ndani. Hayupo. Hayupo. Haya, tunataka tueleze huyu mke wako umempeleka wapi? Tunataka pesa zetu.
Hebu nisikilizeni kwa makini. Hivi mnapokuja hapa nyumbani kwangu mimi sipendi hata kidogo. Kwa hiyo nataka niwasaidie kitu kimoja tu. Lengo sitaki niwaone nyumbani kwangu. Nitawachukueni, nitawapelekeni anapopatikana huyo Nuru.
Itakuwa la maana.
Afadhali tupeleke. Hapa haja tupeleke, asituletee nanilia mauzauza. Yaani hapa lazima atupeleke. Asituletee nanilia hapa eti hayupo, hayupo vipi?
Shilingi yo, shilingi yo, adui wa maisha yetu shilingi yo. Pesa oh, pesa yo, yagombanisha watu jamani, pesa yo. Kisa shilingi yo, watu wanarogana jamani, kisa pesa ndugu wanagombana.
Tunu yuko wapi?
Tunu ametoka na dada yake hapa, atakuwa ameenda gengeni.
Wanaendeleaje?
Namshukuru Mungu kwa sisi tuko salama kabisa. Batunu, mimi nashukuru kwa wema ulionifanyia. Hapa katikati nimekutana na mtihani, kabidi nichukue TV nikaeke bondi. Nimepambana kadri ya uwezo wangu, nimeshindwa kuipata hiyo hela kugomboa ile TV. Kwa hiyo asante sana kwa kunigombolea TV. Nashukuru.
Mama Tunu, mimi hajanileta hilo hapa. Kuna shida.
Kuna shida gani tena Batunu?
Ishiki anaumwa sana. Tena sana.
Anaumwa nini?
Yaani kwa kweli ugonjwa anaoumwa mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Kwa sababu nimempeleka hospitali tatu. Nimempeleka hospitali ya kwanza, wamempima hawajaona chochote. Hospitali ya pili hawajaona chochote. Nikaona isiwe kesi, nikampeleka hospitali kubwa, nako hawajaona chochote. Wanasema haumwi chochote. Sasa kwa serious ule afu ananiambia haumwi chochote, mimi nashuka na wasiwasi kidogo. Yaani nashindwa hata kuelewa. Na anaumwa sana, sio kidogo, ni sana. Hawezi hata kuinuka.
Unasemaje Mzee Kikoti? Mtoto wangu anaumwa mimi? Haya ndio ulikuwa unayataka Baba Tunu, kuchukua watoto wangu kuwapeleka kwako ili ukawaloge, si ndio? Nataka mtoto wangu akiwa mzima. Baba, nataka Ishki apone. Nataka Ishki apone Mzee Kikoti. Sitaki masiara na watoto wangu, umenisikia? Eti nimeenda sana hospitali, we baba we. Ndio kilicho kuleta hapa. Nataka binti yangu akiwa mzima. Mimi mtoto wangu hajalogwa. Mtoto wangu ni mzima kabisa na unajua nimemlea toka mdogo, hajailogwa serious kama hivi.
Matunu, sijaja hapa ili tugombane. Usije ukasema labda mimi baba kwa nini hakutoa taarifa. Sawa, sijaja tugombane hapa mimi. Mimi najua nitamtibia na atapona. Nitapambana iwezekanavyo mpaka afya ya mtoto ikae sawa. Sitokubali kwa hivyo.
Njoo kapambane baba. Akifa yule Mzee Kikoti mtamla nyama wewe na mkeo. Tena mbichi.
Mimi sijaja hapa tugombane. Sawa? Nishakupa taarifa kwa mtoto anaumwa. Mimi naondoka.
Huyu mtoto asiye akawa ameyachanganya mambo. Baada ya kuchukua chupi ya mamake mdogo, akawa amechukua chupi ya mdogo wake. Ndaumbuka mimi.
Shikamoo baba.
Shikamoo.
Marhaba, karibuni.
Asante.
Asante.
Samahani baba, eti hapa ndo kwa mzee Nurudini?
Hapa ndo kwa mzee Nurudini na mzee Nurudini ndo mimi hapa. Karibuni.
Ehe, afadhali hata tumepapata.
Tulikuwa tuna shida na Nuru.
Mko na shida na Nuru? Vipi, kwema?
Mimi mwenyewe nashangaa. Mbona kama amekuja kishali?
Aya, kuna mzogo gani hapa? Na Nuru mwenyewe ndo mimi.
Ehe, huyu hapa.
Tunataka hela zetu, tulichokimbia kule ndo tumekifuata hapa.
Hela yenu, hela ipi?
Unajizima data eh? Kwani sisi hatukujui kama wewe ni Nuru au hujui kama unadaiwa?
Hivi nyinyi mna akili sawa sawa kweli? Yaani mnakuja katika uwanja wa baba yangu wa Mzee Nurudini afu mnakuja mnatamba. Eti tunataka hela yenu, pesa gani? Mmenikopesha wapi? Saa ngapi na mwaka gani? Yaani kwanza niwaambieni, nyinyi watu wawili mliokuja hapa na wamudu na uwezo wa kuwafanyia kitu chochote na hakuna anayeniweza hapo. Unanielewa?
Unatumudu eh? Unamudu nani kati yetu hapa? Unamudu nani?
Hivi wewe unatuchukuliaje? Ulivyokuwa unachukua mikopo ulikuwa mijina he kangili maji. Saa hizi wewe unasema unatumudu.
Hela sina na mnifanyi chochote.
Keleleni. Mbona leta TAFURANI kwenye nyumba yangu? Yaani mnatoka kule kuja kupiga kelele ndani ya nyumba yangu? Eh? Yaani mnapiga kelele mimi. Mkopeshane huko sijui wapi mje mkuja kupiga kelele hapa. Eh? Sasa hivi nawapeni dakika 2 tu. Ondokeni. Sitaki hata niwaone hapa. Na sitaki kelele tena na msirudi tena hapa.
Tunaondoka Nuru, tutarudi tena. Time ile tumekutolea godoro na gesi.
Sasa hivi tunauza nyumba.
Hey, eti tunauza nyumba. Nimegundua kumbe nyinyi walipa kodi hamna pa kukaa.
Wewe unajua kwa
Kwendeni, nendeni huko. Nyinyi vipi?
Ah! Kwendeni huko. Hamnifanyi chochote. Mimi ndio Nuru mwingine ulizeni. Hawa vipi hawa? Eti tunauza nyumba. Hamna useme chochote pale nyuma.
Na wewe Nuru. Haya si ndio yale mambo ambayo umetoka nayo kwa mume wako mpaka ukafukuzwa. Aibu gani unaniletea kwenye nyumba yangu tena? Yaani nakuja napigwa kelele na watoto wadogo hivi, makelele makelele mpaka watu majirani wanashangaa. Hii si aibu hii?
Yaani baba na wewe unakubwata. Haya nimekudhalilisha wapi mimi hapo? Kuna mtu yote amekuja hapa kushuhudia ugomvi uliotokea hapa dakika mbili hizi? Ah. Wewe sasa ndio unaleta kelele ili watu wajae.
Yaani mimi napiga makelele. Majirani wote wanatoka wanachungulia wanasikiliza huko makelele ya watu. Huoni kama unanitia aibu? Hivi mimi nitaiweka wapi sura yangu? Unataka nione unashinda ndani kama mwali?
Bwana, samahani.
Yaani hapa mimi sijazaa mtoto kabisa, nimezaa utumbo, yani mtoto kabakia ndani. Na wewe nenda unashangaa nini? Peleka maji yako huko.
Macho maisha, mama maisha yamemshinda, kila pande amekopa, kila kona wanamdai. Oh, TAFURANI, mama tena jamini, anakaa kwa wasiwasi, kila kona wanamdai. TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba, TAFURANI mama.
Mama.
Oh.
Vipi?
Safi. Chioma njoo. We Chioma, ulivyoenda kwa baba yako siku ile, ile chupa ulikuta wapi?
Nilikuta juu ya kamba.
Ulikuta juu ya kamba?
Nilikuta nguo za mama mdogo.
Pamoja na chupi, nikafika nikachukua chupi nikaileta. Kwani kuna nini?
Hamna kitu. Nimeuliza tu.
Mama, kweli hamna kitu?
Hamna kitu. Kama kuna kitu mwanangu nimekwambia. Kwani nimefanya makosa kuuliza?
Aya, sawa, mimi nipo ndani. Aya, tabasamu sasa hivi.
Mama, watu hawamwamini Mungu tena, wanaiamini miungu sana. Watu wanaamini ushirikina, mchana kweupe wanarogana, eti kisa mapenzi yoyo. Watu wanarogana kisa mapenzi yoyo, ndugu wanagombana kisa mapenzi yoyo, watu wanauana kisa mapenzi yoyo, vijana wanapotea. Huyu mapenzi yanamwendesha kila
Nancy,
Sasa wewe, mbona unanishangaa sana? Kwani unijui au ndo mara yako ya kwanza umeniona leo?
huna ugeni wowote ule kwangu na nakufahamu vizuri tu, ila kinachonishangaza ni vile ulivyopendeza. Hakika siku ya leo unaonekana ni mtu wa tofauti sana. You are so beautiful. Unapendeza ndani ya macho yangu mpaka ndani ya moyo, na sikufanya makosa kukuchagua kwa sababu una kila sifa na unanifanya najivunia kwenda popote pale ninapohitaji kwenda, wala hujawahi kunitia aibu.
Asante Jax. Lakini Jax, wewe si unanipenda?
Yeah, nakupenda sana, na nikisema nikujibu nakupenda itakuwa kama ni wimbo tu, kwa sababu watu wengi sana washakutamkia hayo maneno mpaka yamekuwa kero kwako. Ila tu ukinitazama ndani ya macho yangu, sura yangu, hata moyo wangu pia unaongea ni kiasi gani ninavyokupenda.
Basi kama unanipenda, punguza hivyo vitu vingine, mimi nina wivu.
Eh, sawa, mimi nakuelewa sana na nimeijua thamani yako. Hakika wewe ndo furaha pekee ya moyo wangu, hakuna mwingine. Na ili kuthibitisha kwamba nimeitambua thamani yako, lile jambo ambalo nilikuambia kwamba nahitaji kukuchumbia, nishalifanyia kazi na hivi soon mshenga atakuja kwako.
Sasa ndo naamini kama unanipenda sana. Mimi sitaki hata kufurahi. Nasubiri mpaka siku nimuone huyo mshenga tu.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Naamini mimi nipo kwa ajili yako na wewe upo kwa ajili yangu. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kututenganisha. Vinywaji vinapoa.
yoyo, vijana anapotea. Huyu mapenzi yanamwendesha, kila mwonaye anampenda, kutwa anawaza kutongoza, eti waleo mzuri kuliko wa jana. Kwanza amejawa na tamaa, pili hajawahi kutosheka, tatu pesa zote anahonga, nne na bado analelewa.
Sasa hivi shemeji,
Salama. Karibu. Mbona usiku?
ni kweli. Unajua shemeji, kuna jambo moja mimi sielewi kabisa. Maana nimeenda kwa Viki sijamkuta, na majirani wameniambia kuwa amehama pale, na nimejaribu kumpigia simu, simu zake hazipatikani kabisa. Sasa nimekuja hapa ili kujua.
Shemeji, mbona sikuelewi? Siku zote hizo mimi najua Viki uko naye. Unapokuja hapa na kuniambia Viki kwake hayupo, mbona unanichanganya?
Unajua shemeji, mimi nilisafiri kikazi na nilikuwa nikiwasiliana naye, na hata pesa za matumizi nilikuwa nikimtumia, na wakati najiandaa kurudi huko pia alikuwa anajua, lakini nashangaa nimefika hapa, naenda kwake sijamkuta, na majirani ndio wameniambia kuwa amehama. Sasa sielewi nini kinachoendelea.
Kitu pekee ambacho mimi nakifahamu, kuwa Viki amesafiri na ameniaga kuwa ataenda kukaa muda wa wiki 2. Unaponieleza hizi habari unanichanganya.
Inawezekana vipi shemeji mtu kusafiri na vitu vyote vya ndani? Godoro, kitanda, kabati, friji. Eh? Au kuna kitu ambacho nakijua alafu tu unanificha shemeji?
Hapana shemeji, mimi ningekuwa najua jambo lolote lazima ningekwambia. Unanijua mimi.
Sawa shemeji. Basi mimi nitaendelea kumtafuta. Acha mimi niende. Usiku mwema.
Mtu mwenyewe hana hata sasampa. Anamkazania Viki, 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 Viki. Anamjua vizuri Viki kuliko mimi.